Aliweza kufanya mifupa mikavu ikapata kuishi tena, hata kwako atatenda, mama we. Tena Yesu anasema, njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka, njoni. Njoni nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nitawapumzisha, asema Bwana.
Yesu anasema, njoni nyote.
Kwa nakula nachotaka. Nakula nachotaka. Mtoto wa kiume sina shida. Nimekuja kwa wazazi. Haleluya. Haleluya. Hey, niko na mke mzuri. Mzuri kwangu na watoto wanne. Mimi ni baba wa mke mmoja. Amen. Baba, nakushukuru sana, nakupenda maana unanipenda. Mimi naomba nikuletee neno la Bwana. Wangapi walikuwepo Jumamosi? Hebu jipigie makofi basi. Haleluya. Haleluya. Hii mic inafaa nitumie nje. Hii sauti yangu na nguvu kuliko hata hii mic. Sema amina. Haleluya. Yes. Hii ukiniwekea jukwani ni sawa. Maana jukwani iko hivi kuliko hata ndani. Ukitaka kuniuza niuzie nje. Niuzie nini? Nje. Mungu wa kanisa hili, niko hapa, naomba nitumie kufikisha kila ambacho umeweka ndani ya moyo wangu. Ninaomba hekima kutoka kwako, roho ya uweza, roho ya maarifa, roho ya hekima iwe juu yangu. Nizungumze na watoto wako hawa, maana pasipo wewe mimi siwezi lolote. Katika jina la Yesu, amen. Nani amekuja na Biblia? Weka Biblia juu. Kama hujaja na Biblia, ni kuchape fimbo 70. Weka chini. Wangapi wamekuja na daftari? Wapigie makofi hao wanaokuja na daftari. Unapoamua kwenda kanisani, shetani lazima akufuate kanisani. Nimesemaje? Mbona muongei? Umekwazika tena hapo? Ukiona umekwazika sema nikupe soda sasa hivi ili ucheke. Siku yoyote ukiamua kwenda kanisani, naye shetani anakufuata kanisani. Nimesemaje?
Nani anakufuata kanisani?
Nisome Ayubu 2 mstari wa kwanza. Shetani hakosekanagi kanisani, anakuja kanisani. Anakujaga kanisani shetani. Wewe shetani unanisikia? Anasikia kabisa. Nisomee.
Ayubu 2 mstari wa kwanza, Biblia inasema,
Ayubu 2 mlango wa kwanza, Ayubu 2 mstari wa Mlango wa kwanza mstari wa kwanza.
Ayubu 2 mstari wa kwanza, Biblia inasema, tena ilitukia siku moja hao wana wa Mungu
Siku hii, siku hii,
moja moja walipokwenda kujiweka mbele za Bwana, Shetani naye akaenda kati yao ili kujiweka mbele za Bwana.
Hiyo Biblia inasema, hiyo Biblia kabila gani? Kabila gani hiyo Biblia? Aha, hebu nisome.
Neno la Mungu linasema, tena kulikuwa na siku hao wana wa Mungu walipokwenda kujihudhurisha mbele za Bwana, Shetani naye akaenda kati yao ili kujihudhurisha mbele za Bwana.
Mwangalie jirani yako. Mwambie pembeni kwako hakuna shetani kweli? Mwangalie jirani yako, mwambie usiniangalie na macho madogo. Muulize pembeni kwako hakuna shetani kweli? Biblia inasema siku moja ya Jumapili. Wana, hajasema watu wa Mungu. Kuna watu na kuna wana. Sisi ni wana, sio watu. Damu ya Yesu imetuzaa, kwa hiyo sisi ni wana. Sisi tuna nafasi. Mwana ndiye ana nafasi kuliko mtu. Kwa hiyo mwana lazima vita yake ni kubwa, kwa sababu kuna urithi kwa baba yake. Na vita utashinda kwa jina la Yesu. Anasema shetani naye anaenda kati yao, alafu kujidhihirisha, yani kufa. I say, mwambie shetani toka mbele yangu. Nikipata kibali nitakufundisha siku nyingine dalili ya shetani kuwepo kanisani. Shetani yupo kanisani. Shetani haogopi kuomba kwako, tena ndiye anazidi kuwa karibu na wewe. Shetani nakuua, Yesu angemuua shetani. Na kuwa shetani na kuchoma moto. Sasa wewe sikiliza, ukiwa na nguvu za Roho Mtakatifu ndani yako utamshinda shetani. Lakini shetani haondoki kanisani. Shetani anakaa mbali na mtu aliyemshinda. Nimesemaje? Shetani anakaa mbali na mtu aliyemshinda. Sio kwamba shetani anakaa akae kanisani, anakaa kanisani. Na lengo kubwa la shetani kanisani, anakufanya usipokee kile Mungu anatuma. Shetani yupo kanisani, yupo. Na ndio maana jicho la Mungu likamwona shetani, akamwambia vipi, kulikoni? Umemwona yule jamaa wangu? Akasema huyo Ayubu. Mbona nilienda kwa Ayubu nikakuta kila mahali kimezingirwa. Wewe, shetani yupo kanisani. Shetani yupo kanisani. Tena shetani haogopi kuja kanisani, anakuja tu. Kabisa. Mchawi anakuja hapa na irisi yake inafanya kazi, inashindikana, anaondoka. Tutake Bwana na nguvu zake. Tutake Bwana na nguvu zake. Tukiwa na nguvu za Roho Mtakatifu tutamshinda shetani. Tutashinda na nguvu yake. Wewe mwenzako, wewe vipi? Shetani yupo karibu na wewe. Hivi kama mtu anasinzia kanisani kama vile mganga, kama vile ameenda kuloga jana usiku. Hivi unaenda kulogaka usiku. Unaamka umechoka chokuchoku.
Muulize mwenzako, ulivyoamka leo ulijisikiaje? Huko kama vile umebeba tofali, umechoka choku choku, hufai. Muulize mwenzako, shetani hajakufuata kanisani? Mwambie sema hili ndio ukweli. Shetani anafuata mtu kanisani mwenye kuweka watu kwenye moyo. Ukibeba watu kwenye moyo, shetani anakuja anakufuata kanisani. Kwa sababu ukibeba watu kwenye moyo, Mungu hakusikilizi. Mungu asemi na wewe. Lazima shetani akubebe, kwa sababu ukibeba watu kwenye moyo, simu yako iko off kwa Mungu. Unasema nimeokoka, nimeokoka. Shida sio nimeokoka. Wewe nichekee, lakini shetani asije akakufuata kanisani. Muulize mwenzako, ni kwamba una mtu yote kwenye moyo wako? Mwangalie tu, mwangalie eti, mwambie mbona mkazia mchungaji macho madogo? Mwambie huna mtu kwenye moyo. Riba shaka, riba shaka, toa kwanza watu kwenye moyo. Maziwa ulionayo hapa kifuani sio maziwa, ni watu umejaza kwenye moyo, ni watu. Ni watu umejaza. Mwanaume aliyekuacha sijui amekuachia watoto kidonda. Maziwa yangu sio maziwa, ni watu umewajaza hapa vidonda. Maisha yenyewe unaopitia umebeba moyoni. Mpe Yesu mzigo wako. Nimekuja nikuabudu Bwana, nimekuja nikuabudu Bwana, nimekuja nikuabudu, nimekuja.
Nimekuja nikuabudu.
Ninaomba usinipite leo Baba,
Ninaomba usinipite Bwana, ninaomba usinipite, ninaomba usinipite,
ninaomba uniponye moyo Baba,
ninaomba unipe moyo, naomba unipe moyo, ninaomba unipe moyo.
Yawe, kuna neno nilikuomba Baba,
Kuna neno nimekuomba, kuna neno nimekuomba Bwana, kuna neno nimekuomba.
Yawe, duniani kuna mateso Baba,
Duniani kuna mateso, duniani kuna mateso Bwana, duniani kuna mateso.
Yawe, ukishuka unichukue Yawe,
Umeshuka unichukue Baba, nimekuja unichukue Bwana, nimekuja unichukue.
Yawe.
Amina. Amen.
Usibebe mtu kwenye moyo. Ukibeba mtu aliyeshindwa na utashindwa. Ukibeba mtu aliyechoka na wewe utachoka. Ukibeba mtu aliyekataliwa, subiria kukataliwa. Ukibeba mtu aliyependwa, tarajia kupendwa. Mwangalie mwenzako, kifuani kwako umemweka nani?
Mtoto wa kike chakula hata ishuki, usingizi eti haiji, kisa binadamu mwenzio. Nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika. Nimempata,
Nimempata asiyebadilika, Yesu asiyebadilika.
Oh, nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika. Yewe
Nimempata asiyebadilika, Yesu asiyebadilika.
Oh, mke wangu anaweza badilika, Yesu hawezi badilika. Yewe
Nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika.
Mume wako anaweza badilika, Yesu hawezi badilika. Yawe
Nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika.
Asiyebadilika,
Yesu peke yake,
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 asiyebadilika,
Yesu peke yake.
Asiyebadilika,
Ni Yesu peke yake,
asiyebadilika,
ni Yesu peke yake.
Asiyebadilika,
Ni Yesu peke yake,
asiyebadilika,
ni Yesu peke yake.
Piga gitaa. Asiyebadilika,
Ni Yesu peke yake.
Makofi na vigelegele. Nilikuwa naangalia kama umebeba watu kwenye moyo, kumbe naona kuna mtu mmoja Yesu wake anaserebuka ndani ya moyo wake. Ukitaka ukue kiroho, usibebe watu kwenye moyo.
Amen.
Ukitaka Roho Mtakatifu adumu ndani yako, usibebe watu kwenye moyo. Ukitaka ushinde vita vya kiroho, usibebe watu kwenye moyo. Ukitaka maombi yako yajibiwe, usibebe watu kwenye moyo.
Amina.
Ukitaka nyota yako iwe na nguvu, usibebe watu kwenye moyo.
Amen.
Ukitaka upate kibali ya kuolewa na kuoa, kitu chema kwa Mungu, usibebe watu kwenye moyo. Ukitaka upandishwe cheo kazini, usibebe watu kwenye moyo.
Amina.
Mwangalie jirani yako, mwambie mbona namnunia mchungaji?
Mbona nanunia mchungaji?
Shida ni nini?
Shida nini?
Muulize, au kuna shetani hapo nini?
Shetani hapo nini?
Mmefunga ndoa na shetani?
Funga na shetani.
Ambie vunja hiyo ndoa.
Vunja hiyo ndoa na shetani.
Si tumemaliza? Si inatosha hii? Siende nyumbani?
Bado.
Kama mume wako hajakupa matumizi ndio umbebe. Utabeba ile tabia ya baba mkwe wako. Maana unabeba damu ya mtu mwingine aliyekuacha. Ile spirit ya kule kwao inakuvaa na wakati umeokoka. Kijana amekuja amekudanganya amepita hivi, acha apite hivi, mbebe Yesu. Kinachoua huduma yako isipande juu ni watu unaobeba kwenye moyo wako. Kuna watu umewalist kwenye moyo. Sikiliza, kuna uzee mwingine haiji tu from nowhere kwa sababu umekuja. Kuna watu ndugu zako, watu wa karibu uliowabeba kwenye moyo. Tusiniangalie na macho madogo, ndio hivyo. Nimeokoka, nimeokoka. Kwani nasema hujaokoka? Ondoa watu kwenye moyo. Mlokole gani nabeba watu kwenye moyo? Nimeokoka, ondoa watu kwenye moyo. Mtumishi, wamenikwaza eti, wameniumiza. Mdomo ipo kwa ajili ya kusema. Na ile kanisa na hama. Kisa mdomo wa binadamu. Aongee wataniona niko hapa hapa. Siku hizo wana kierere, wana kierere, sijui wamenunua na ile. Na wewe nunua.
Amen.
Muulize mwenzako, hujaachiwa leo mkate asubuhi nina mzee? Muulize ndio uje umnunie mchungaji. Yaani kuna mtu anakupiga vitu ofisini lakini ndio umebeba moyoni. Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Wewe ondoa watu kwenye moyo. Yesu ni Bwana wapi? Ondoa watu kwenye moyo. Tutashinda na zaidi ya maandiko yanasema watashindana lakini
Ushindi. hawatashinda.
Hawatashinda kwa Kiswahili ipi? Ondoa watu kwenye moyo kwanza.
Amen.
Huwezi kushinda kama unabeba watu kwenye moyo. Kinachokukwamisha kiroho, unaomba maombi ya miayo, una watu kwenye moyo. Unaenda huku tena, kuna wengine hapa wanajibia kwenda kwa manabii wako humu, wanakudanganya tu wako. Pokea, pokea. Wewe ondoa watu kwenye moyo.
Amen.
Muulize mwenzako, kwani hujaenda kunywishiwa maji? Ukija Arusha ukisema furuto, chumvi, maji na kufukuza madhabahuni. Na kuonesha nguvu ya Mungu alafu na kufukuza madhabahuni.
Amina.
Ndiyo kanuni. Ambia mwenzako, angalia, angalia usiende ukasema mambo ya chumvi kuli. Wala mambo ya furuto sijui nini. Muulize mwenzako, umempangishia nani kwenye moyo? Yaani hapo kuna wachungaji, kuna waimbaji, kuna wana maombi, kuna wafanyabiashara, kuna wafanyakazi wa, lakini kitu Mungu anavyonionesha ni watu uliowabeba kwenye moyo. Na umelia siku nyingi ili Mungu akutetee, lakini Mungu amekaa kimya, kwa sababu Mungu hapigani mtu anayebeba watu kwenye moyo. Na watu wanaopitisha wengine pagumu ni watu wa karibu. Adui yako Yesu alisema ni wa nyumbani kwako, ni yule anayekufahamu. Mgeni hawezi fanya vita na wewe, anafanya vita yule mtu anayekufahamu.
Amen.
Angalia mwenzako ambaye umekasirika. Nilikuwa nakusalimia bwana. Uko tayari nikupe kichwa cha somo basi tuende nyumbani?
Andika basi kichwa cha somo jamani, sijasahau mtoto wa kiume. Vitu vinne vinavyofanya mtu aliyeokoka asiwe na nguvu za Mungu ndani ya moyo wake. Vitu vinne vinavyofanya mtu aliyeokoka asiwe na nguvu za Mungu ndani yake. Kuwa na nguvu za Mungu, kuna maisha inatakiwa uishi. Muulize mwenzako, nguvu za Mungu iko ndani yako? Nguvu za Mungu zikiwa ndani yako inakulinda. Petro wa kwanza 1:5. Mama nisaidie kusoma maana mimi sio msomaji sana, mimi nafunua. Aida mafunuo. Lakini kila mfunuo misingi yake ni kwenye neno. Hakuna neno hiyo sio ufunuo. Tena hasa hasa Agano Jipya. Unajua Agano la Kale wanasema wao wanawake 7. Ndio, Suleiman alioa ngapi? Tena sio 7, 700. Acha huyu, chukua yule. Acha huyu, Biblia imesema. Biblia imesemaje wewe? Acha ujinga. Nisome.
Neno la Mungu linasema,
Ndio.
nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
Sawa. Majibu yoyote unayoomba kwa Mungu. Sore. Maombi yoyote unayaomba kwa Mungu unajibiwa kutokana na kiwango cha nguvu ya Mungu iliyoko ndani yako. Maombi yako unayoomba kwa Mungu, Mungu anajibu kutokana na kiwango ya nguvu za kwake zilizoko ndani yako. Efeso 2:20. Shida sio kuomba, kuna kitu kinavuta majibu, nguvu za Mungu. Efeso 2:20.
Neno la Mungu linasema,
Ndio.
mumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
Efeso 3:20, samahani. Efeso 3:20.
3:20.
Ndio.
3:20 anasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo.
Rudia, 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 rudia hapo hapo.
Basi yeye awezaye kufanya, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyafanyayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Sasa anasema nguvu. Sema nguvu.
Nguvu.
Maana yake ni nini? Kuna maombi na kuna nguvu. Maombi ni hoja. Andika, maombi ni hoja. Kama hauna hoja, usiende kwa Mungu. Tengeneza hoja. Na ukitengeneza hoja, Tegemea majibu yako kukufikia, inategemea nguvu iliyoko ndani yako. Sasa kuna watu wana nguvu ya majeraha, majeraha ya maisha unaopitia, nguvu ya uchungu ya hali unaopitia kimaisha. Mungu hakujibu ila umeomba, kwa sababu kinacholeta majibu ni ile nguvu. Kamuulize mwanamke akitaka kujifungua mpaka uchungu ichanganye. Kama haijachanganya atapasuliwa. Nguvu ya uchungu. Muulize mwenzako, mbona unaomba lakini majibu haitokei? Muulize shida ni nini? Mwambie kifuani kwako umelisti watu. Umelisti watu. Umebeba mama mkwe, umebeba wifi, umebeba jirani yako, umebeba huyo mpendwa mwenzako. Sasa nguvu za Mungu hazitakaa kwako, ila kuokoka. Umeokoka kweli bado. Mimi siongei swala la kuokoka, umeokoka. Lakini mbona hoja ukimwandikia Yesu hoja zako hazijibu? Anasema kwa kiwango cha nguvu iliyoko ndani yako ndio majibu inakuja. Tafuta nguvu ili majibu ije kwako. Anasema watoto wa tayari kuzaliwa, lakini hakuna nguvu ya kuzaa. Kama ndani yako una huduma ya uinjilisti, acha kupeleka mitaani maneno makavu. Si una utumishi? Mimi nakutengeneza siku zimi. Ninakurusha madhabahuni utafute nguvu. Umenisikia? Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili, muulize mwenzako, unasikilizia huyo mtu aliyekuumiza moyoni au unamsikiliza mchungaji? Muulize, unasikiliza huyo ambaye ulimkopeshia hela zako akakurusha au unamsikiliza mchungaji? Amesemaje? Aya, mwambie jipigie makofi basi. Wakorinto wa kwanza 2 mstari wa 4. Ukiwa na roho uchungu uolewi. Ukiwa na uchungu na najisika. Maana uchungu ni roho inakuvaa. Unakuta wewe ni mrembo mzuri, uolewi kwa sababu gani? Una uchungu umejaa kwenye kifua chako. Mimi nataka niolewe tu jamani. Unarembua, unaweka namna hii. Hakuna. Na ni hata kama imenani kidogo imepungua hivyo hivyo, lakini bado tu, kwa sababu una jeraha unayo. Bwana Yesu aponye moyo wako leo. Bwana Yesu aponye moyo wako leo. Nisomee katibu. Ndio. Mbona mmemzimia mic? Hamtaki awasomee?
Neno la Mungu linasema katika Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 4.
Ndio.
Na neno langu
Na neno langu
na kuhubiri kwangu
na kuhubiri kwangu
hakukuwa kwa maneno ya hekima
haikuwa Kwa maneno ya hekima.
Yenye kushawishi akili za watu,
Neno hekima ni akili ya kusomea,
bali dalili za Roho za nguvu.
bali ni za dalili za Roho na za nguvu. Kila mtu aseme nguvu. Mbona hamsemi nguvu? Hivi kuna kitu utapokea kama una nguvu? Matendo ya Mitume 1:8 akasema mtapokea nguvu akishaajilia juu yenu nini? Sio Roho Mtakatifu. Unajua mtu mwenye Roho Mtakatifu anatafuta miujiza tu, unabii unabii. Huyo ana Roho Mtakatifu. Lakini mtu mwenye Roho Mtakatifu anatafutaga mafundisho, maarifa. Biblia inasema kabisa, anasema ili imani yenu iwe katika kuziamini nguvu. Nguvu za nani? Nguvu za Mungu, si ndio? Nguvu za Mungu haziji kwako kama una darasa. Mpaka uwe darasa, uwe na darasa la kufundishwa namna gani nguvu za Mungu zitakuja kwako. Nguvu za Mungu haziingii ndani kama umelisti watu kwenye moyo, umebeba paka na mashangazi wengine wamesha kufaga. Mithali 12:1. Kinachokukwamisha ni watu unaobeba kwenye moyo. Wewe unafungua kibanda hakuna wateja, wateja wapo. Ni watu uliowabeba kwenye moyo. Waondoe watu kwenye moyo. Leo ukitoka wape notice, fukuza wote. Toka. Kama wanakulipaka mshahara watu unaobeba kwenye moyo, usitake mshahara wao. Pita ni hivi. Sema wote. Hivi hiyo miaka yote unabeba watu kwenye moyo, ulipata kitambi? Unazidi kukorongoka, kuchoka. Una wangapi kwenye moyo? Hakuna maombi Mungu anajibu ukiwa una watu kwenye moyo. Toa watu kwenye moyo. Kama mtu ni mchawi kimbeba, ule uchawi unakuja kwako. Kibeba mtu mshirikina, nguvu ya ushirikina na kuandama. Ondoa watu kwenye moyo. Nisomee.
Neno la Mungu linasema,
Ndio.
kila apendaye mafundisho hupenda maarifa, bali yeye achukiaye hulaumiwa ni kama mnyama.
Sasa sikiliza. Muulize mwenzako, usikubali kuwa kama mnyama. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kanisa la Yesu, Yesu asifiwe. Nguze mwenzako kichwa. Nguze kichwa. Mguze mwenzio kichwani. Muulize, unapenda mafundisho wewe? Au unapenda ombea? Muulize kichwa chako umejaza nini? Ujinga ujinga kule barabarani. Mambo utakuwa ng'ombe sasa. Utakuwa mbalelo. Kila apendaye mafundisho penda maarifa. Ukitaka ufananie Mungu kiutendaji, penda mafundisho. Ukitaka utende kama Yesu, penda mafundisho. Kichwa cha somo kinasemaje katibu? Nataka uwe makini na somo langu. Kichwa cha somo kinasemaje? Kichwa cha somo. Sinaona.
Hamtaki kunielewa leo? Nimesemaje? Hebu mpe mic nisikie moja. Mimi sitaki nipande madhabahuni yenye Mungu alafu eti ni usielewe nimesema nini. Nimesemaje? Mpe mic nisikie kwa mic.
Kichwa cha somo kinasema ya kwamba kila siku unapokwenda kanisani
Hallelujah.
vitu vinne.
Kichwa cha somo.
Kichwa cha somo kinasema vitu vinne vinavyofanya mtu aliyeokoka asiwe na nguvu ya Mungu ndani yake.
Yes, mpigieni makofi.
Oh.
Mimi huwa napenda kuongea na watu, sitaki niongee mwenyewe. Sema akili kichwani
Akili kichwani
na Yesu moyoni.
na Yesu moyoni,
Na pesa wapi?
mfukoni.
Pesa haiji kwa wajinga. Kabla Mungu hajakubariki anashughulikia kwanza ujinga kichwani kwako. Hamtaki tena. Yaani kabla Mungu hajakuletea wateja wenye kukupatia hela, anashughulikia kwanza kichwa chako. Biblia inasema baraka unamkalia aliyeokoka kichwani. Sasa kama kichwa chako ina ujinga, mgonge kichwa cha mwenzako. Mwambie unawazawaza nini? Mwambie tupa huko nje. Ukiwazawaza utazeeka mapema. Mtu aliyeokoka hataki awaze, inatakiwa apange mipango. Sio unawaza. Biblia inakuuliza unawaza nini juu yangu? Sasa utajibu nini kama unawaza? Kama Mungu anakuwazia, ndio maana wewe unawaza nini juu yangu? Yaani ameshtuka, amecheki, huyu anawaza tu mambo mengine ya kwangu. Sasa unawaza nini juu yangu? Kwa kinachozeesha watu mapema, wanawaza vitu ambavyo Mungu haipo. Panga mipango, fremu mambo yako, nataka hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Itolee sadaka madhabahuni. Kuna vingi tena. Ukitaka pesa, ukitaka pesa uwe nafuata kanuni za kutaka pesa. Pesa ziendi kwa wajinga, zinaenda kwa watu wenye akili kichwani. Akili zao zinafanya kazi. Unaamka saa 11 kazini, unauza loshoro, unauza wali, unauza makanda, unauza dagaa. Yes, wai kazini mapema na usipeleke kazini ulokole. Ulokole ni kanisani, sio kazini. Utapoteza wateja. Hey, chukua bado utanirudishia, chukua. Hey! Leta hela, leta hela. Tukutane kanisani. Sema haleluya.
Amen. Amen.
Hebu mnipende, mniwekee mkutano huku nifuruge huku.
Utafuruka.
Yaani mkiniwekea mkutano nitawapendaje? Halafu mkanitoa hapa mkanitupa kule nje. Nisimame nikamate shetani sawa sawa. Wewe mwenzako sikiliza, ondoa watu kwenye moyo, utazeeka mapema.
Ondoa watu kwenye moyo, utazeeka mapema.
Kwa hiyo ukitaka Fuata kanuni, wacha mawazo, utachoka. Leo kuna watu wanakula kilichopo. Ukiona unakula kilichopo, akili yako haifanyi kazi. Nimesemaje?
Ukiona mtu anakula kilichopo,
Mbona muongei tena? Mtu mwenye akili anakula anachotaka, na mtu mwenye akili ana akiba. Ukiona una akiba, akili imeharibika. Angalia mwenzako, mwangalie mwenzako, gonga. Mwambie una akiba wewe, au ni kula tu mandazi mandazi. Hamtaki tena. Nataka kuoa, nataka kuoa, huna hata kitanda, shindwa. Nataka kuolewa, nataka kuolewa, huna hata jiko la chemli, shindwa. Ni tamaa yako hiyo, sio kuolewa hiyo. Sema ni tamaa yako hiyo, sio kuoa. Nimekaa miaka mingi bila kuolewa, hakuna cha miaka. Una akili? Nimeomba Mungu siku nyingi, amekataa kunijibu. Hajakataa, kichwa chako kimeharibika. Nimekuja nikufungua akili kwa neno la Bwana. Akili yako ifunguke kwa jina la Yesu. Ukiona mwanamke anaachika achika, akili yake imeharibika. Ukiona mwanamke akai na mwanaume, akili yake imeharibika. Mwenye hekima huwa haachiwi, haachiwi. Mwenye hekima ana kibali ya kuishi na mume. Mithali 14:1. Mbona niangalia kwa macho madogo? Ukiona mtu mwenye hekima anaachwa, msaidie, kuna mahali amepungukiwa. Mithali 14:1.
Neno la Mungu linasema,
Ndio.
kila mwanamke aliye na akili, aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe.
Yes. Mwenye hekima ana kibali ya kuishi kwenye ndoa. Na kitu cha kwanza mwanamke huwa anaharibiwa ni akili ya kukontrol nyumba. Sikiliza, sio weupe ndio inajenganga nyumba, sio weupe, sio nani, sio hii, sio hiyo, sio hiyo, sijui uko wapi, sio kuzaa watoto, sio hiyo. Ehe, akili yako kama ifanyi kazi utaachika tu. Na adui yako akitaka uachike anashughulikia hapa. Ukuta mwanamke anakufokafoka kuhusu udhaifu wa mume wake kule nje, akili yake imeharibika. Bwanangu, bwanangu, na anasema hata bwanangu, sema mume wangu, shindwa. Hujui kusema mume, unasema bwanangu, bwanangu. Si useme mume wangu. Hamtaki tena. Mbona wengine wanazagazaga hizi? Hata wasagae sagae, nitapiga injili.
Amen.
Namba 1. Vitu vinne. Namba 1.
Namba moja ni kutokuwa na moyo uliopondeka mbele za Bwana. Moyo uliopondeka ni moyo wa nyama. Mtu mwenye moyo wa nyama ni rahisi nguvu ya Mungu kuwa juu yake na ndani yake. Hatutaki wokovu mkavu. Tunataka nyimbo yenye mafuta, yenye nguvu. Moyo uliopondeka. Sema moyo uliopondeka.
Moyo uliopondeka.
Muulize mwenzako, una moyo uliopondeka? Eh? Na mtu mwenye moyo uliopondeka ana adabu kwenye nyumba ya Mungu. Ana nidhamu sehemu inaitwa madhabahuni. Amen.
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 Muulize mwenzako, moyo wako uko salama au una moyo ajue? Mungu akitaka amtazame mtu, amwangalie mtu aliyeokoka, anaangalia mtu aliyepondeka moyo.
Aliweza kufanya mifupa mikavu ikapata kuishi tena, hata kwako atatenda mama we. Tena Yesu anasema, njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka,